Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni dua, tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabali dua yetu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lisaimi farhatani, mwenye kufunga ana furaha mbili ambazo kwamba atazipata. Furaha ya kwanza, hina yuftir, pale anapofuturu, pale anapokata somo yake ya mifunga toka asubuhi mpaka jioni, anapomaliza somo yake basi anafurahika. Furaha hii inagawanyika mara mbili. Kuna furaha ya jioni unapofungua mwadhini, na furaha nyingine ni ya siku ya Idi, siku ya kufungua, siku ya furaha. Tukuomba Mwenyezi Mungu furaha hii ikamilishe ya Allah, hii ya kukamilisha somo yetu jioni. Tukuomba uzikubali somo zetu ya Rabbal Alamin. Tukuomba kwa majina yako matukufu, bi asmaika alhusna, kwa majina yako matukufu ya Allah. Anta rahim, wewe ni mwenye sikitiko. Anta alkarim, wewe ni Mola mkarimu. Anta aljawad, wewe ni Mola mpaji mtoaji. Anta alghani, wewe ni Mola tajiri. Anta samad, wewe ni Mola mwenye kutegemewa na haja zote. Alalim, Mola wetu wewe ni mjuzi muweza. Tukuomba ya Allah utakabali somo zetu ya Rabbal Alamin, tujalie katika wale ambao kwamba somo zao zimekubaliwa. Twafunga sisi lakini hatujui, je, twapitia sehemu za sawa? Je, somo zetu ni zile zimeelekeza? Hatujui sisi. Kwa rehma zako, kwa sikitiko lako, utakabali somo zetu. Amin ya Allah, utujalie katika wale ambao kwamba umewaacha huru na moto katika mwezi huu. Amin ya Allah, utujalie katika wale ambao wamekutana na usiku wa cheo na wako kwenye ibada. Amin ya Allah, amin, amin ya Rabbal Alamin. Mola wetu, furaha nyingine ya siku ya Idi, siku kuu ambayo kwamba kwa masiku machache tutakutana nayo. Tukuomba Mola wetu mkarimu, wewe una uwezo wa kutufikisha, tufikishe siku hiyo, na ikifika siku hiyo umetuandalia furaha kubwa, furaha ya kheri. Maandalizi ya furaha hii kwanza ni kwamba tumekamilisha mwezi wetu, tukamilishe, alafu maandalizi yote yanakuelea wewe Allah. Siku ya Idi sisi tunataka kula vizuri, sisi tunataka kuvaa vizuri. Hatuna uwezo huo isipokuwa tupate pesa tununue nguo nzuri na tule chakula kizuri. Mola wetu wewe ni tajiri, Mola wetu ni tajiri wewe. Hata majini na binadamu wote wakusanyikane katika uwanja mmoja, kila mmoja atake matlaba yake na kila mmoja umtekelezee, basi hawatopunguza katika ufalme wako na katika hazina yako na katika utajiri wako, isipokuwa ni kama yule ndege nyuni ambaye ameenda baharini akatia mdomo wake katika bahari, yale maji yaliyokunywa ni sawasawa na kile ulichowapa waja wako katika ufalme wako. Hajapunguza chochote, wala na sisi hatupunguzi chochote. Basi Mwenyezi Mungu, furaha hiyo ya siku ya Idi utuandalie wewe, utukamilishie wewe kwa uwezo wako ya Rabbal Alamin. Watoto wetu wametutumikia Ramadhani nzima hii, furaha yao ni kupata nguo mpya, furaha yao ni kula chakula kizuri. Tutimizie. Wake zetu wametupikia futari tamu, na wao watakafurahike pia, wapate nguo nzuri na wapate vyakula vizuri kutupikia. Tutimizie hayo, utupe pesa za kheri nyingi, ututulie mifukoni, lakini ziwe za kheri. Kama si za kheri, Mwenyezi Mungu tuepushe nazo ya Allah. Amin, amin ya Allah, amin. Hadha dua wa minka alijaba wa hadha aljuhdu alayka tuklan. Mola wetu sisi, furaha ya pili ni ile furaha ya kukutana na wewe siku ya Kiyama, tukutane nawe ilhali umeturidhia, ilhali na sisi tumeridhika, radhiyatan mardiyatan, nafsi zetu zimeridhika, mutmainnatan, zimetulia. Pia sio jambo dogo, mpaka utakabalie, mpaka ututie katika rehema yako. Ruhmaka ya Allah, ruhmaka ya Allah, ruhmaka ya Allah. Tutataka rehema yako Mola wetu, utukutanishe na wewe ya Allah. Mola wetu ututie peponi ya Allah. Pepo yako ni kubwa.
Pepo yako haijai, hata majini na binadamu wote uwatie peponi, basi pepo yako ina nafasi. Usitukoshe kheri zako, umetuumba wadhaifu sisi. Sisi umetuumba ni dhaifu wa viwiliwili vyetu, umetuumba sisi ni dhaifu wa nafsi zetu, mpaka matendo yetu pia ni dhaifu. Pia kujielezea pia hatuwezi kuelezea tunataka kitu gani, hatuna ufasaha kuelezea Mola wetu kwamba tunataka nini. Mola wetu tuna shida nyingi sisi, na wewe unajua shida zetu kabla hatujakwambia. Kukwambia ni ibada, sisi ni waja wako wanyonge, basi tupe kile ambacho kwamba unajua ni kheri na sisi cha haraka. Kama ni kheri ya haraka ya kuchelewa, utupe ya Allah, kubwa na ndogo, na utuepushe na shari zote za haraka za kuchelewa, kubwa na ndogo. Mola wetu, sisi ni wagonjwa, ni wagonjwa sisi wa nafsi, wagonjwa wa viwiliwili, lakini kila ugonjwa una dawa na sisi hatujui dawa. Mwenye kujua dawa ni wewe, tuonyeshe dawa Mola wetu, Mola wetu tuonyeshe dawa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, anta shafi la shifaa illa shifauk, hakuna pozo zaidi ya pozo lako. Ishfi ma anta shafi, basi tupoze kwa sababu wewe ni mwenye kupoza, wewe ni daktari mkubwa. Tupe dawa, tuonyeshe dawa, hata kama ni maji ya kunywa, iwe ni dawa, tupoe maradhi yetu ya Rabbal alamin, ya Rabbal alamin, ya Rabbal alamin. Ruhmak, ruhmaka ya Allah. Sisi tuna wagonjwa wako hospitalini, jamaa zetu, ndugu zetu. Ee Mwenyezi Mungu, tukuomba wainue katika hospitali yao, warudi katika majumba yao, wakasherekea Idi na watu wao. Ya Allah, hilo waliweza ya Allah, hilo wewe unaliweza. Antal qadir, wewe ni mweza.